Katika jitihada za kupambana na ugonjwa wa COVID-19, Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Chuo cha Taifa kimeandaa mafunzo kwa watoa huduma za utalii kuhusu mwongozo wa kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 katika sekta hiyo. Mratibu mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii Dr. Shongo Mlonzi amesema lengo la mafunzo hayo ni kuibua fursa mpya za utalii na kuwajengea wadau uelewa wa kujilinda na kuwalinda watalii dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
Mafunzo haya yanatolewa kwa wadau muhimu katika mnyororo wa utalii. Kama unavyojua, sekta ya utalii ni mtambuka, wadau wako wa aina nyingi, lakini nia ni kuhakikisha wageni wetu wanapotembelea katika maeneo haya, basi wanapata huduma ambayo inaendana na thamani ya fedha wanayoitoa. Na kama tunavyojua, janga la uviko 19 limeathiri sana shughuli nyingi za kiuchumi, hasa shughuli za utalii hapa nchini, lakini hata duniani. Kwa hiyo mafunzo haya yamekuja wakati sahihi ambapo sasa watu wanatakiwa kujifunza ni namna gani maisha yanaendelea pamoja na ugonjwa huu kuwepo, na pia tuendelee kutoa huduma kwa ufasaha zaidi kuhakikisha tunawalinda wageni wetu, lakini na sisi tunajilinda. Lakini pia tuweze kuona katika maeneo haya ambayo tumeyafikia, niliyosema mikoa 8 hapa Tanzania bara, kuna fursa zipi za utalii. Tuweze kuziibua hizo fursa, tuweze kuibua mazao mapya ya utalii na tuweze kujua tunayaongezea vipi thamani ili wale watakaopata huduma hizo waweze kuona ubora wa huduma na baadaye kuendelea kuitangaza nchi yetu.
Katibu Tawala wa Mkoa wa Ruvuma Steven Ndaki amesema mafunzo hayo yatawasaidia kuongeza ushindani katika sekta hiyo na kulinda afya za watoa huduma katika sekta hiyo.
Janga la uviko limeathiri kwa kiasi kikubwa sekta ya utalii duniani kote, na sisi sio kisiwa, kwa hiyo imetuathiri pia. Mafunzo haya yatawajengea uwezo wa kutoa huduma za utalii nchini na yatajikita katika namna bora ya kukabiliana na janga la uviko 19 kwa kuzingatia matakwa ya kiafya na usalama pamoja na kuboresha huduma zinazotolewa na hatimaye kuimarisha ushindani wa nchi katika masoko mbalimbali ikiwemo kuvutia watalii wa kimataifa kuja nchini hasa katika kipindi hiki cha mtazamo mpya wa utoaji wa huduma za utalii na usafiri kukabiliana na uviko, yaani the new norm for tourism and travel. Mafunzo haya pia yanalenga kuhakikisha kuwa Watanzania wanaofanya kazi katika sekta hii wanakuwa salama.
Kwa upande wa washiriki wanaoshiriki mafunzo hayo, wamesema yatawasaidia kujipambanua na kuongeza ushindani katika sekta hiyo.
Naomba nikishukuru Chuo cha Taifa cha Utalii kwa kufikiria kutia mafunzo, kwa sababu ukizingatia pia hili janga la COVID-19 limesheki kidogo soko la watalii. Kwa hiyo wao walivyofikiria kutuletea sisi mafunzo, manake wametaka kutuequip ili sasa tuweze kupambana na COVID vis-a-vis utalii. Kwa hiyo tunashukuru.
Mimi kupitia semina hii tutaenda kufanya kazi kwa weledi zaidi, lakini pia tutautangaza vizuri vivutio ambavyo vinapatikana mkoa wa Ruvuma.
Ruvuma kuna vivutio vingi sana kama ambavyo imeelezwa kwenye hotuba. Hivyo watu kupata elimu hii ya utalii itawapa hata upeo na itawatia hamasa ya kufanya hata utalii ule wa ndani kwa ajili ya kuongeza kipato.
Mafunzo hayo yanatarajiwa kufanyika katika mikoa 8 nchini. Innocent Horomo, Ruvuma TV.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.